E bwana, nakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mr. Champagne. Mr. Champagne bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana hapa kuposti hii ni video alikuwa akifanyiwa interview Wasafi. Tunafahamu Mr. Champagne jinsi ambavyo anampenda Kajala Masanja. Tunafahamu Mr. Champagne jinsi ambavyo anatamani Kajala Masanja awe ni mwanamke wake wa maisha yake yote. Lakini ndo hivyo, Kajala Masanja naona hataki kumpa nafasi Mr. Champagne. Mwanamuziki huyu kutoka nchini Burundi. Mpaka sasa hivi ukipita kwenye akaunti yake Instagram utakuta kwenye DP yake pale yupo Kajala Masanja. Ni kwa kipindi kirefu sana sasa hivi. Unaona bwana, kwa kipindi kirefu sana sasa hivi. So kwenye DP yake yupo Kajala Masanja, anampenda, mpenda sana, anampenda kwa dhati. Sasa bwana amefanya interview na of course amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Kajala Masanja, na kiukweli mpaka ilifika sehemu akaanza kulia, akaanza kutoa machozi kwa jinsi ambavyo anampenda Kajala Masanja. Nadhani mimi ni somo ongeaje sana, tumsikilize hapa Mr. Champagne kipande kifupi ambacho kaweza kukifunguka alipokuwa akifanya interview Wasafi.
Jambo eh?
Pole.
Ah, pole sana.
Pole, utampata.
Kuna jambo eh?
Pole Champagne, pole.
Ah, pole sana.
Pole, utampata.
Utampata tu, Kajala ni wako.
Sikakwambia akufikirie kwanza.
Wewe Mr. Champagne unalia kweli au?
Pole.
Ah, Champagne.
Basi basi.
Maskini.
Marhaba hayo nyie.
Pole Champagne.
Ah, Kajala maskini.
Hata Juma, wewe upo karibu na Kajala, mwambie kijana watu analia.
Ah, Kajala jamani, hebu ngoja kwanza nimpigie simu kwani anamtesa hivi Champagne.
Hebu mpigie simu hapo kama.
Na kaja toka siku 4 hapa mjini.
Eh.
Pole Champagne.
Ah, Kajala, oh, Kajala.
Kajala wo Kajala. Kajala umeshe.
Umeona vijana wanateseka kwa ajili ya
Ipo online, ipo online hata leo atapokea.
Kwani mnawatesa vijana wa watu wametoka Burundi mpaka Dar jamani eh?
Ah.
Yuko nchi ugenini huko Kajala we Kajala we.
Hebu ndo nampigia.
Nampigia Kajala jamani, kwani anamfanyia mwenzie mambo haya meusi?
Lakini
Alafu Eric Mzava ameacha video za Rayvanny na shoot kwa wimbo wa Kajala.
Kuna jambo eh?
Pole Champagne, pole.
Ah, pole sana.
Pole, utampata.
Utampata tu, Kajala ni wako.
Sikakwambia akufikirie kwanza.
Wewe Mr. Champagne unalia kweli au?
Pole.
Ah, Champagne.
Basi basi.
Maskini.
Marhaba hayo nyie.
Pole Champagne.
Ah, Kajala maskini.
Hata Juma, wewe upo karibu na Kajala, mwambie kijana watu analia.
Ah, Kajala jamani, hebu ngoja kwanza nimpigie simu kwani anamtesa hivi Champagne.
Hebu mpigie simu hapo kama.
Na kaja toka siku 4 hapa mjini.
Eh.
Pole Champagne.
Ah, Kajala, oh, Kajala.
Kajala wo Kajala. Kajala umeshe.
Umeona vijana wanateseka kwa ajili ya
Ipo online, ipo online hata leo atapokea.
Kwani mnawatesa vijana wa watu wametoka Burundi mpaka Dar jamani eh?
Ah.
Yuko nchi ugenini huko Kajala we Kajala we.
Hebu ndo nampigia.
Nampigia Kajala jamani, kwani anamfanyia mwenzie mambo haya meusi?
Lakini
Alafu Eric Mzava ameacha video za Rayvanny na shoot kwa wimbo wa Kajala.
Kuna jambo eh?
Bwana sasa baada ya kuwa bwana akaposti hiyo video akiwa analia hapa, naona kina Juma Lokole unasikia hapo alikuwa akimbembeleza na nini, anamwambia bwana utampata Kajala Masanja yule ni wako na nini. Mr. Champagne akaja akasema kwamba ilinibidi nitoe machozi live kwenye kipindi ajili ya Kajala Masanja, ajili ya mapenzi niko nayo kwa Kajala Masanja. Kajala Masanja anapendwa sana na Mr. Champagne. Yeye akaja akasema we ni mwanaume bwege sana, unatuzaririsha sisi Warundi. Kwanza huo unasema kama unatokea kwenu Kongo, maana sisi Warundi hatunaga tabia kama yako. Anasema kwamba mpaka haya naona mimi da. Yakaja akasema kwamba mwambie huyo sijui yupoje yani. Yakaja akasema kwamba exactly Warundi hatuko hivyo. Akasema kwamba mwambie huyo au na yeye kasha left kwenye kundi lenu nini? Nyie wanaume wa Burundi mpaka aibu tunaona sie wanawake. Yakaja akasema bro Champagne, hakuna Mrundi mpumbavu kama wewe brother. Kwani Burundi kuna wasanii wangapi tena wenye kujua kuimba zaidi yake? Ushaona wanafanya hizo kiki za kitoto. Angefanya hivyo basi kama anajua hata kuimba. Huyo mjinga alikuja Burundi kama mkata mauno. Tunajua alikuwa ni dansa. Yakaja akasema kwamba mpumbavu sana huyu jamaa. Tena kwenye media na Burundi ilivyojaliwa kuwa na wanawake wazuri, analilia tambala la deki. Do. Yakaja akasema kwamba huyu atakuja kuachwa vibaya na muonea huruma.
Huyu akaja akasema bro, sikufichi wewe ni bonge la ndizi. Huyu akaja akasema kumbe Burundi kuna mabwege hivi. Huyu akaja akasema oh, kumbe kwa kweli uko mpumbavu, hauna heshima wewe. Huyu akaja akasema kwamba yani nimeona kama ukweli. Anasema kwamba mtu wangu unawakilisha nchi vizuri. Mwingine akaja akasema kwamba ovyo kabisa, huo ni ujinga, kwa sababu kwamba toa pumbavu wewe, kwa sababu kwamba lofa mtu wewe, kwa sababu kwamba bosi mimi nakukubali tena sana. Anasema lakini Kajala Masanja ni malkia wa Harmonize aka Tembo. Akaandika hapa Kifaransa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja wa Kongo wana mapenzi ya dhati kuliko wa Makonde. Anasema mpe nafasi kijana wetu. So huyu hapa anamwombea nafasi. Anamwombea nafasi Mr. Champagne. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba ongea na ndugu yako. Sio shobo tena hiyo, okay? Kwa sababu kwamba kaka, mbona hivi? We mroge tu. Kwani nini unateseka bro? Kajala Masanja sio vizuri hivyo. Mpe mwenzio nafasi awe na wewe. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba brother, so kulia lia kama dem ndo nini hiko? Usifanye tukaanza kukuchukia sisi mafansi wako. Anasema kwamba toa ngoma kazi iendelee. Nini sasa wewe? Kwa sababu kwamba mwanaume fala toto la Kisukuma linasumbua mjini. Huyo mwingine akaja akasema bro, kuya Kongo wako wengi. So huyu hapa anamwambia kwamba bro, njoo Kongo wapo wengi mno.